Mzuri. Karibuni.
Masanza, hongereni kwa ushindi mchezo wa pili wa ligi, mnaondoka na alama 3 leo hii ukiwa mchezo mkuu mbele ya Mashujaa. Tuambie kile ambacho mlikuwa mnatarajia kwa asilimia ngapi pengine mmekipata, lakini pia ni mwendelezo wa malengo ya Singida.
Ya, tumecheza mchezo wetu wa pili ligi kuu ya NBC tukiwa wenyeji wa mchezo huo na tumeuchezea hapa Dar es Salaam. Tumepata goli 1-0 na kufanikiwa kuchukua alama zote tatu. Kwa sasa hivi kwenye msimamo wa ligi tuna alama 6 na tunaongoza ligi. Hatujui tutakaa kwa muda gani. Lakini tunaongoza ligi, ila hilo sio muhimu, muhimu ni tumepata alama 3 nyingine. Alama 6 michezo miwili ni mwanzo mzuri. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Licha ya kwamba nimeona mwalimu anazungumzia hali ya hewa ya Dar es Salaam na mechi muda ambao tumecheza, of course imetupunguzia ubora. Yaani ule ubora wa Singida leo haujaonekana vizuri kutokana na changamoto hiyo, lakini muhimu tumeshinda. Hilo ndo kubwa.
Mwalimu anazungumza kuhusiana na muda ambao mmecheza, ukizingatia kuanzia ratiba, lakini pia na leo hii kucheza saa 8. Kwako wewe unadhani ilikuwa ina ugumu kiasi gani kwenye maandalizi?
Sasa hiyo ni swala la kiufundi. Mimi siandai timu uwanjani. Anayeandaa timu uwanjani ni kocha.
Lakini ulikuwa unaona
Mimi nikizungumza mimi kama mimi, kwa sababu Singida tumeshacheza mechi saa 4 asubuhi kule Tabora msimu uliopita. Kwa hiyo mimi naamini muda wowote tunaweza tukaingia uwanjani na tukapata matokeo. Hiyo sina shaka hata kidogo. Lakini kiufundi, kimaandalizi hayo nadhani nimeongea na mwalimu ameshafanua.
Rupia amekuwa
ni kama mnafukuza mwizi kimya kimya. Malengo yenu kwenye msimu huu ni yapi hasa? Kwa sababu hatuelewi ushindi kimataifa, ushindi ndani,
Ukisema kimya kimya unamaanisha nini? Tunacheza mechi hadharani na zinaonekana.
Hadharani ndio, lakini kama hamtaki kutamba sana kama timu mnayo.
akawa mtaki kutamba
Hapana, hapana, bado mapema. Lakini sisi tuna sasa hivi kitu ambacho kinatupa furaha ni kuona timu yetu inapata ushindi kwenye kila mechi inayocheza. Kitakwimu leo tumecheza mechi ya 9 ya mashindano. Kwenye mechi 9 za mashindano tumeshinda mechi 8, tumetoa sare 1. Bado ni mapema, lakini tunaona mwanga mbele yetu. Kimsingi tumemaliza rasmi ratiba ya Dar es Salaam kwa mwezi wa 9, na kilichopo mbele yetu ndugu zangu wanahabari, na hii niitoe rasmi kama taarifa. Singida Black Stars tarehe 3 inaondoka rasmi hapa Dar es Salaam kurudi nyumbani Singida. Kwa hizi siku mbili zilizobaki hizi, tarehe 1 na tarehe 2, wachezaji watapata mapumziko mafupi kwa maana ya kupewa ruhusa na mwalimu kwenda kusalimia familia kwa wale wenye familia Dar es Salaam. Ili tukiondoka kwenda Singida tuna sherehe kubwa ya kwenda kushangilia ubingwa wetu wa CECAFA. Mambo ya ligi tumeshamaliza. Tunaenda kufanya sherehe ya kihistoria nyumbani Singida na kombe letu.
Halijafika kweli?
Halijafika. Tumelichukulia Dar es Salaam, ratiba zikaingiliana, tukaenda Rwanda, tumerudi, tumecheza mechi hapa ya ligi. Kwa hiyo tumemalizana na zile vurugu ambazo zilikuwa zinatubana bana tusienjoy ubingwa wetu. Yaani kuna watu wanajisaulisha kama Singida ni mabingwa. Kwa hiyo tunataka tuwakumbushe kwamba Singida ni mabingwa, wameanza na ubingwa msimu wa 2025. Kwa ratiba iliyoko ni kwamba timu itaondoka tarehe 3 na tarehe 4 tunaenda kufanya sherehe ya kufa mtu. Tutapata mapokezi makubwa sana. Paredi linaanzia pale Manyoni. Unajua ukiwa umetoka
Mbali. Manyoni mpaka ufike Singida mjini.
Kwanza kwa tunataka tutoke Dar es Salaam na paredi. Tukawaonea huruma wanahabari, mtaishiwa chaji. Kwa sababu ndugu zangu tunaenda wote. Na mwanzo kuchukua ruhusa ofisini. Tunaenda kufanya paredi la kihistoria, lakini kubwa ni kwenda kushangilia ubingwa wetu wa kimataifa. Kwa hiyo paredi litaanzia pale Manyoni. Kwa nini Manyoni? Unajua unapotoka huku Dar es Salaam ukipita sijui Morogoro ukaingia Dodoma, ukianza kuingia tu Manyoni ndio umeingia Singida. Yaani pale hata udongo harufu yake ni wa Kisingida Singida. Kwa hiyo kuanzia Manyoni pale au mbali.
Na urefu kidogo.
pana umbali pale.
Basi tutaanzia Itigi. Kwa Mheshimiwa Yohana Msita ambaye anagombea ubunge pale, naye ni makamu mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Singida Black Stars. Kwa hiyo tunaweza tukaangalia, nikasema wanahabari wamesema wataishiwa chaji. Ila sisi furaha yetu tuanzie Manyoni kwa mujibu wa ratiba, halafu nyinyi mtatupokea Itigi. Itabidi sasa nyinyi mtangulie. Mtupokee pale Itigi, twende mpaka nyumbani Singida mjini. Huwezi amini, wana Singida sasa hivi hakuna wanachokielewa. Hapa tunashinda mechi zetu, lakini wao bado raha zao zipo kwenye ubingwa wa CECAFA. Wana hamu ya kuliona kombe, wanaishia kuliona kwenye mitandao ya kijamii na wengine wanaliona kwenye televisheni, lakini wana hamu ya kuliona kombe lao, na sisi tumewaandalia sherehe babu kubwa. Hivi tunavyozungumza tupo kwenye mazungumzo na wasanii wakubwa wawili ambao naomba nisiwataje kwa sababu mazungumzo yanaendelea, lakini mmoja wapo anapendwa sana na Miguel Gamondi.
Huyo
Ndo tukautaka huo.
Tushajua hiyo eh?
Tupo kwenye mazungumzo ili twende tukaimbe na kocha wetu, na kocha siku hiyo atashika mic kuimba kwa sababu ule wimbo anaujua mwanzo mpaka mwisho.
Kwa hiyo itakuwa ni special dedication kwa kocha wetu na kwa kufanikiwa kuruka kiunzi. Kuna kiunzi kocha amekiruka hapa katikati. Kwa hiyo ile furaha ya kubaki Singida, na sisi kama furaha yetu tunaenda kumpa kile ambacho anakitaji. Lakini kimsingi inaenda kuwa sherehe kubwa, sherehe ya kufana kwa sababu inaenda kuwa sherehe ya kihistoria. Ile big day, sasa hapa ngoja tuongee vizuri sasa. Wakati tumeahirisha Singida Big Day, kuna watu walisononeka mkiwemo nyinyi wanahabari. Kwa sababu Singida Big Day ni tukio la kila mwaka ambalo lina faida nyingi. Mojawapo wengine wanapata mpaka wenza mule. Kuna watu wamepata wapenzi kwenye Singida Big Day na wameoana. Na sasa hivi wana vitoto, kitoto kina mwaka mmoja, vitoto miaka miwili.
Acha basi.
Kwa hiyo walipolikosa mwaka jana, Big Day, kuna watu waliumia kwa sababu kuna fursa nyingi zilikosekana.
Big day. Big day imetanda.
Lakini badala yake sasa wana Singida walisononeka pia kwa sababu walikosa ile furaha. Ila badala yake sasa tunarudi kufanya tukio kubwa zaidi tukiwa na kombe. Kwa tulipiga hesabu zetu vizuri. Wakati tunataka kushiriki CECAFA, palikuwa panaonekana kama ni shida kidogo, tunaacha jambo letu, lakini tunarudi kwa furaha, ndio maana tunafanya sherehe hii ya ubingwa. Kwa sherehe ya ubingwa ni tarehe 4, na kwa sababu ligi inaenda kusimama, tunaweza tukaamua tukeshe siku mbili, siku tatu, sio shida zetu. Uzuri ni kwamba na nyinyi wanahabari mtakaokuja Singida mtapata fursa ya kuona uwanja wa Airtel ukiwa umekamilika, ukiwa na majukwaa yake, na sherehe tunaweza tukaangalia tuifanyie pale au tuifanyie CCM Liti, kwa sababu sasa hivi tunatumia viwanja vyote msimu huu. Kwa ndugu zangu, tutapeana taarifa zaidi kuhusiana na sherehe zetu za ubingwa, lakini habari rasmi ni hiyo.
Hussein, kuhusiana na kiunzi ambacho amekiruka Miguel Gamondi umekigusia hapo, ni ninyi kama Singida mlimsaidia kukiruka au aliamua mwenyewe kwamba sitaki kuvuka kwenye kiunzi hiki?
Linapita wapi sasa?
Vyote kwa pamoja.
Kwa hela au mkataba?
Project yetu ndugu zangu ya Singida Black Stars, hakuna kocha duniani au tuseme katika ukanda huu wa Afrika ambaye anafahamu soka la Tanzania hatamani kuifundisha timu kama Singida Black Stars. Singida Black Stars ina X factors wote.
Kwamba kuna watu hawana.
Kwani watu
Singida Black Stars kuanzia safu ya ulinzi kuna X factors. Kuanzia safu ya ukienda safu ya kiungo ni X factors watupu. Au tuwataje kwa majina? Mnawajua. Mpaka ushambuliaji mmeona leo Elvis Rupia ametupia goli lake la kwanza. Kwa tafsiri yake ni kwamba hakuna kocha anayeweza kukataa kufundisha Singida Black Stars. Hivi leo hii Gamondi kwa mfano angeondoka Singida, labda ameletewa ofa akaondoka Singida, akaenda sehemu aliyoenda, mafanikio ya maandalizi yote ambayo ameandaa Singida anakuja kunufaika naye kocha mwingine, angejisikiaje? Kwa sababu huko pengine ambapo alipata ofa X factor hakuna. Kuna kocha ameondoka pale kwa sababu hamna X factor, si ndio? Aziache X factor Singida aende sehemu nyingine, pengine ingewezekana ikawa ni maamuzi mabaya zaidi ambayo ameyafanya kwenye karia yake. Lakini kimsingi tunamshukuru sana kwa kuweza kusalia Singida Black Stars, na zilituma ofa nyingi sana kusema kweli kwa kocha, lakini tunashukuru ameichagua Singida Black Stars kwa sababu ni project ambayo ameanza nayo tangu mwanzo.
kwa kweli walituma.
Bana, asanteni ndugu zangu.